Kuna msemo wa Kiswahili unasema mficha maradhi kifo mumbua. Sasa ni lazima kwanza tukubaliane kimsingi kwamba tunayo matatizo yetu kama nchi na ambayo yamesababishwa na baadhi ya viongozi ama wenzetu Watanzania wenzetu kujiona wao ni bora sana kuliko Watanzania wengine. Sasa najua yako mambo mengi sana ambayo yametokea katika taifa letu. Na leo napozungumza na ninyi marafiki zangu wa ukurasa wangu wa Instagram na Facebook, ningependa sana tufahamu kwamba changamoto ambazo tumezipitia kuanzia 2025 sio changamoto ambazo zimezaliwa ghafla. Ni changamoto ambazo zimeanza kujitengeneza kidogo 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 kidogo. Sasa kilele chake nafikiri kikawa ni 2024 na 2025. Sasa pale mwanzo wakati nimeanza kuzungumza katika video hii nimesema ni lazima pia tujue katika nchi hii ambayo Mungu ametuumba na ametuweka Tanzania, alituweka akiamini kwamba kila mmoja wetu anaweza kuwa na mchango katika taifa lake. Na ninyi ndugu zangu mnafahamu, na hususan ninyi marafiki zangu hapa wengi mnajua na wengi najua maamuzi yangu ya kuhama chama yaliwaumiza wengi, kwa sababu sio jambo jepesi au jambo ambalo lingetarajiwa kuniona mimi nimeondoka Chadema na kwenda kwenye vyama vingine. Lakini vile vile kwa wale wote ambao walikuwazika sasa na huo uamuzi wangu ambao niliufanya, naomba nitumie pia nafasi hii kwa kweli kuwaombaeni radhi. Unajua katika michakato hii ya kidemokrasia kuna malengo yako, unapoona labda hayatimii upande fulani, unaweza ukaangalia upande mwingine wa shilingi. Na hili nitakuja kulifafanua siku za usoni, ni kwa nini kinaga ubaga sasa, ni kwa nini nilifikia maamuzi hayo ya kuondoka kwenye chama changu cha zamani. Lakini pia ningependa ifahamike kwamba Chadema ni chama ambacho ndio siasa zangu zimekulia pale. Nina marafiki wengi, nina jamaa zangu wengi ambao wako pale. Mie kuondoka na kuwa kwenye itikadi ya chama kingine kisiasa haimaanishi nimeacha ile struggle ya kupigania haki katika taifa langu. Ila nilitafuta room nyingine, na nitaeleza katika hatua za mbele nitaeleza katika hatua ya mbele kwenye mazungumzo yangu ya leo ni kwa nini nilifanya hayo maamuzi. Sasa ndugu zangu, mie hapa leo siko kwa ajili ya kulaumu chama chochote ama mtu yoyote, lakini niko kwa ajili ya kuzungumza mambo machache ambayo naamini yanaweza yakatusaidia hata katika mijadala yetu ya kisiasa. Kwa katika uelewa wangu mdogo kwenye masuala ya kisiasa, nikasema basi na mimi niweze leo angalau kuzungumza, kwa sababu mnajua nilikuwa na utamaduni kupitia ukurasa wangu kwa miaka mingi kuwa nazungumza issues mbalimbali kipindi cha nyuma. Hapa nilinyamaza kwa kipindi fulani kirefu kwa sababu nina mambo ambayo nilikuwa nataka pia muda uweze kusema. Lakini nitaweka utaratibu mwingine mzuri wa kuanza kuzungumza tena kama ambavyo nilikuwa nikifanya awali juu ya mambo mbalimbali yanayotokea katika taifa letu, kwa sababu ninaamini sisi wote kama Watanzania tunao wajibu na mujibu wa kuijenga nchi yetu na kukemea viongozi wanapofanya mambo mabaya ili tuweze kuwa na Tanzania bora kwa mustakabali wa maisha yetu na maisha ya vizazi vyetu vijavyo. Sasa ndugu zangu wananchi na marafiki zangu wa ukurasa wangu huu wa Instagram, yamesemwa mengi na mengi yamesemwa na mengi yataendelea kusemwa, lakini ukweli ni kwamba labda ningeanza na hili la msimamo wangu wa kwenda kugombea ubunge 2025 katika jimbo la Hai. Ninauunga mkono pia vile vile msimamo wa vyama vingine kiwemo chama changu Chadema cha zamani kutokushiriki ule uchaguzi, ilikuwa ni haki yao.
Na vyama ambavyo vilishiriki uchaguzi vile vile ilikuwa ni haki yao, kwa sababu hauwezi kujua tatizo la kitu, ama kwa lugha nyingine hauwezi kuomba lifti ukiwa nyumbani. Ukitaka kupata kuomba lifti ni lazima uamke, ujiandae, uoge, uende barabarani uombe lifti. Sasa sisi ambao wachache tuliamua kwenda kwenye kushiriki ule uchaguzi, na leo kuna watu walikuwa wananiuliza kwenye comment, ilikuwaje Hai, nini kiliendelea? Lakini baadhi nikawaambia tu moja kwa moja kwamba hakukuwa na uchaguzi. Na leo napozungumza hapa napenda pia kukiri vile vile kwamba katika taifa letu mara ya mwisho kupractice uchaguzi ambao ulikuwa na angalau na sura ya kuonekana kwamba ni uchaguzi ilikuwa ni mwaka 2015. Baada ya hapo kuna Watanzania wachache ambao wamejipa uhalali wao wa kufanya maamuzi kwa niaba ya Watanzania. Na hao ndio wanaoiharibu nchi yetu, na hao ndio waliotufikisha hapa tulikofika leo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na marafiki zangu, nilichokishuhudia mie kwenye huu uchaguzi wa mwaka 2025, nilifanya kazi kubwa sana kipindi cha kampeni, nikiwa ninaamini kwa sababu kwa mara ya kwanza tuliambiwa vile vile kwamba katika nchi yetu tuna kitu kilichoitwa tume huru. Maana tulikuwa na tume ya uchaguzi huko nyuma, lakini tukaja tukawa na kitu kipya kinachoitwa tume huru ya uchaguzi. Na mimi katika hatua za awali, pamoja na kwamba Waswahili wanasema ukishang'atwa na nyoka hata jani likikugusa unatakiwa kustuka, nilikuwa naenda kwenye ule uchaguzi nikiwa na dhamira hiyo hiyo kwamba hawa watu ambao wamekuwa wakitutendea madhira miaka yote hawawezi kubadilika kwa siku moja. Na nilivyoenda nilifanya kazi kubwa, na mimi ninapenda kabisa kwa moyo wa dhati pia vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Hai. Kwa mara ya kwanza kwa kazi ambayo nilifanya ya kampeni kwenda kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, nilifanya kazi ya kuwafikia wanahai, na kwa kweli nikiri kwamba hali ya hamasa ya Watanzania hususan wa jimbo la Hai ambako mimi niligombea, hali yao na hali ya kwenda kupiga kura walikuwa wamekata tamaa kabisa. Na maeneo mengi niliyokwenda kampeni walikuwa wananiambia kwamba mwanangu, mwanetu, sie tulishapanga kabisa hatuendi kupiga kura, lakini kwa sababu umekuja tutaenda kupiga kura kwa sababu yako. Vile vile idadi ya watu ambao walikuwa wamejiandikisha kwenda kupiga kura katika jimbo la Hai walikuwa ni watu waliojiandikisha kwa ujumla wake kwenye daftari kwa 100,000. Ni watu 100,000 na elfu kama 13. Sasa kilichotokea ni kitu gani ndugu zangu? Hamasa ya watu kwenda kupiga kura ilikuwa iko chini sana.